Milioni 780 nitaipata in Jesus name. Famasiala na Mchaga wewe. Haya, content creation yangu ya leo, siku ya kwanza, niko kwenye kinyang'anyiro cha kupata milioni 780 na nitaipata in Jesus name, by fire by force. Shamba la pili ni hili niliandaa kabla investor hajanifuata. Nikajiandalia zangu mwenyewe, nikasema nijilimie mboga mboga, ni ile niuze, ni ile niuze kwa raha zangu. So ndo hili hapa shamba la bamia kama mnavyoliona, na mimi ndo huyu hapa napita pita. Sipendi kuonekana mimi jamani, mtanisamee, itabidi tuende tu hivyo hivyo mpaka tushinde milioni 780 na tunashinda, au sio? Bamia zilizokuwa tayari hizi hapa zimetoka, zinaona zilivyonawiri, zilivyo yani zimenenepa, zilivyo nzuri, zinavutia. Sana unauza 5,000 tu, lakini mimi huwaga sielewi hivi kwa nini mtu anaambiwa una kibamia? Mbona bamia hizi ni ndefu au bamia mbona mnanichanganya watoto? Anyway, shamba letu la bamia ndo hili lilipanda mwezi wa 4 kipindi cha mvua. Bamia hainaga stress wapendwa wangu. Yaani bamia pata maji na mbolea, mchezo umeisha. Kila wiki wewe kubali tu kuweka mbolea na maji unyeshe kila asubuhi au kila jioni. Utani mgombea wa shilingi milioni 780 ndio huyo mnaniona hapo. Ninawania, ni bibi wa miaka 69. Mtaendelea kuniona tu kwa nyuma. Kuona video kamili bonyeza juu hapo kwenye subscription au bonyeza linki kuja YouTube. Tunaendelea. Kama ni mgeni subscribe, kama ni mwenyeji karibu kae, wapishe wageni wakae, wape kigoda, godoro, what's this? Mkeka, stuli, misahau nyingine nini? But wote mliokuja jamani, subscribe, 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 subscribe. Ehe, more contents to come. Kila Jumanne na Alhamisi nitakuwa naleta content creations za tajiri wetu investor aliyetaka kunibariki na milioni 780, lakini lazima nipige kazi kwa miezi 10. Ndio hivyo. Kwani hujui? Kama hujui ndio hivyo. Investor ameona content zangu, amezipenda, ameniapproach, ameona mimi niko different kuliko content creations wengine, amenipa kazi ya kutengeneza content. Haya, anaangalia kupitia YouTube, Instagram, TikTok. Okay? Nitengeneze maudhui tofauti tofauti yanayofundisha, yanayoelimisha, yanayoinspire jamii ya Kitanzania kwa kupitia vitu mbalimbali. So minimum content nitakiwa nitengeneze ni 3, lakini maximum naweza nikaenda hata 10,000. Sawa eh? Yeye anataka aone, lakini mwisho wa siku nikishinda tuko watano nakwambia. Nikishinda shoga milioni 780, dola 300,000. Sijai kuziweka jamani mkononi. 300,000, dola 300,000, milioni 780 kwa rate 2,600 inaweza kapungua vile vikipungua imekula kwangu. Miezi 10 kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 mpaka tarehe 31 mwezi wa 3. Mchaga mimi sijai kuachaga hela. Sasa niombee Mungu baraka zako, maombi yako, nikishinda tumeshinda wote, au sio eh? Ila mtanisamee, mimi kuonekana itakuwa ngumu, itabidi tu umeniona kwa nyuma, au sio? So nawazawaza ndugu yangu investor hataki nilale usingizi, anataka kunipa tumbo joto mimi. Nawaza sasa nifanye biashara gani, na leo ndo siku ya kwanza katika siku 300 sijui 40 na ngapi huko, miezi 10. Hii, halo. Sasa akasema nianze na biashara gani jamani? Nifanye biashara gani mimi ya kuinspire watu walime, wafuge, wafanye nini, waimbe, wafanye nini? Bana, mimi niko vizuri kwenye kutengeneza content. Hayo mambo mengine sijui, ila naomba usubscribe. Ukisubscribe nitafurahi, na ukisubscribe alafu share na kwa wengine. So nikajikuta nimeangukia kwenye hii nani? Mtanisamee jamani, sauti ni ya bibi wa miaka 69. Kwa hiyo mnivumilie tu na makelele. Nikajikuta nimeangukia kwenye kilimo. Kwa hiyo tutaanza na kilimo wapendwa wangu. Ehe. Kilimo nilichoanza nacho kirahisi ambacho kina stress. Cha kwanza kwa kipindi cha mvua nilianzaga na bamia. Mimi bamia nilikuwa nalima tu kwa ajili ya kula mimi na kuuzia majirani na kuuzia jumuiya na kuuzia kanisani na kuuzia kazini. Si unajua tena mwalimu. So nikajilimia, investor ajua la nini? He, baadaye ndio investor mmoja kunidondeshea bonge la unono. Ni mabamia yamekuwa kweli. Ndo kama hivi mnavyoziona ndo shamba langu la bamia. Lakini sasa imebidi niandae shamba lingine sasa lile kubwa kubwa lile la investor kumimpress. Hilo hapo eka 2. Pia hapo ndo tutalima sasa, huko ndo tutakuwa ngija ngija tunazifanya wote huko, sawa eh? Kwa kaa mkao wa kula content nitatengeneza 3 tu. Mimi na miaka 69 jamani, mnihurumie eh? Ehe, nimebakiza safari moja tu ya kuingia mbinguni.
So ukikaa hapo utajifunza zaidi. Kwa hiyo kama wewe ni mvivu, unataka kupenda kufanya kilimo lakini kilimo kilaini, bamia is one of them. Mimi nilifanya bamia, nilima mwezi wa 4. Mtanisamee sina nani za kulima, lakini tutaanza shamba jipya nitaonyesha. Nikalima zikakua. Kwa hiyo hizi zimekua kwa neema mvua. Bamia haina shida, inahitaji mvua, inahitaji maji na mbolea tu. Na mbolea yake wewe unaweka kila wiki, kila wiki, kila wiki, kila wiki. Kwa wiki mara moja. Lakini maji kwa siku mara moja. Sasa mimi nilibebwa na mvua, ndo nakula neema ya mvua. Kwa hiyo mimi DAWASA hawezi kunidai maji tena kwa sababu mvua ilinibeba. Kwa kama unahitaji kilimo cha mvua, bamia is one of them, nyanya is one of them, tikiti is one, no, not tikiti. What else? Kuna tunda fulani ambalo ukiweka na mvua vinaendana. Sawa? Ukikaa hapa YouTube utajionea, sawa? Kwa wale ambao wanapenda bamia, bamia nauza sado shilingi 5,000. Karibu sana, napatikana Dar es Salaam. Namba yangu ya simu hii hapa. Kama umesubscribe, namba zangu za simu unazijua. Kama hujasubscribe utanitafuta WhatsApp, nitakuelekeza. So, kasheshe ya bamia ndugu yangu. Nakwambia yani hivyo hivyo hivyo, lakini ukikaa hapa pamoja nami utaendelea kujifunza jinsi ya step by step how kulima bamia. Hii nimeonyesha tu mwanzo, yani kama introduction, sawa eh? Ni day 1 lakini introduction. Nataka uwe pamoja nami tuende mdogo mdogo ujifunze jinsi ya kulima bamia. Ni rahisi, ni easy, afu bamia zina faida nyingi, inasaidia joints, mifupa, kwa wamama waliojifungua, kwa wamama waliozaa, kwa wamama ambao wanaenda kujifungua. Ukichukua yale maji ya bamia, ukakatakata, ukaziosha bamia, ukazikatakata, ukaweka kwenye maji, ukaweka kwenye friji, ukanywa yale maji, yanasaidia. Au kala kama mboga inasaidia. Au ukazikausha hizo bamia, I say, ukazikausha, ukazisaga, ukapata unga, unapata unga mlenda, ndio sikia mlenda wa bamia. Sawa eh? Lakini mimi kinachoniuzi ni kitu kimoja. Mimi niliambiwaga siku mtu akifananishwa na bamia anafungwa. Sasa mbona mimi hizi bamia zangu refu? Mnasema mtu ana kibamia na kibamia. Kwani mbona bamia ni refu? Mimi hata sielewi kwa kweli. Toa comment hapa uniambie shida ni nini, watu wanaambiwa wanaitana huyu ana kibamia na kibamia na nasikia ni dhambi ukikamatwa unafungwa. Sasa sijaelewa kwa sababu mimi bamia zangu hizi ni ndefu, yani ndefu za kutosha. Sasa sielewi ndugu yangu, watoto nyinyi mnataka nini watoto 2000? Sijaelewa kwa kweli. Subscribe, like, comment. Tukutane Alhamisi kwenye content creation nyingine ambayo nitaifanya. Ehe, uwe familia, utembelee YouTube channel yangu, Instagram yangu, huko mambo ni fire. Kila Jumanne na Alhamisi nitakuwa na post content, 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 content. Kwa usikose jamani, walike na wenzako waje wajifunze. Tutafanya vitu vingi vya kufundisha, vya kuelimisha, bila kusahau nipe my idea, comment ideas hapa za kufanya, mimi niruke nazo ili tukishinda tushinde tu. Milioni 780 my dear, wish me luck. Hapa ndo wateja wangu walioniagiza mizigo ya bamia, ndo nimepaki paki hapa. Unaona shughuli ya kupaki paki. Yaani jana ilikuwa ni shughuli ya kuuza na kuuza na kuuza. Kwa hiyo nimepaki nikatumia Uber box, Uber back package. Ni Bolt package eh? Bolt package parcel. Yes, Bolt parcel. Ndo wao wana supply bamia zangu. Kwa kama unahitaji, unaishi maeneo ya Dar es Salaam, Mwenge, Sinza, Ubungo, Tegeta, Mbezi Beach, Mikocheni, Oysterbay, Upanga, maeneo ya huko mpaka Bunju B. Hapo tunaweza tukasupply, lakini usafiri utalipia wewe. Jamani, shamba langu jana limekauka, kwa hiyo nitavuna tena siku ya Jumatano. Kwa wale wanapenda bamia jamani, karibuni sana. Sado ni shilingi 5,000 tu. Tukutane Alhamisi kwenye content creation nyingine. Jamani, nasubiri comment yako, idea nyingine ya content ambayo nashauri mimi nifanye ni nzuri ya kufundisha, ya kuelimisha. Komenti hapa, nataka tupige mahesabu step by step, tutapata shilingi ngapi miezi 10 kwa kilimo cha bamia tu. Usisahau kusubscribe my love.